Hello wanangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fresh. So finally mlikuwa mna request daktari mkali, finally. Na hii imekuja kuhappen after Mathe amezunguka, after ameenda kwa Mlianguku. Mathe kumbe hata ashapeleka kuku kwa Mlianguku na hatujui. Yaani Mathe tunajaribu kumsaidia lakini hii story inakuwa ngumu. Mathe kumbe alikuja akapatana na Mlianguku, Mathe akaenda akapelekea Mlianguku kuku. But hiyo sio story. Kitu ya kwanza, daktari mkali ameingilia hii story after amepigiwa simu sababu mambo haijakuwa rahisi. So yesterday tulitravel sababu alikuja akatuambia ye mwenyewe anataka atuonyeshe pahali Mlianguku ako na pahali saa hii yupo. Tumetravel all the way kutoka Nairobi mpaka place inaitwa Kitui. Sicheze kutoka Nairobi mpaka Kitui. So tumeenda tukafika huko, but mambo haikuwa rahisi sababu personally mimi hata sijui nini ili happen na hata siwezi ielezea fiti. Tulifika tu tukampata akiwa chini ya mwembe anafanya tu mambo zake magangaganga zake. So kuna kitu ilikuja ika happen mpaka hata hii mkono nasikia haiko fiti bado, haiko rudi form. So tumepata tu na mashughuli zake nini. Tulifika hapo mimi, Brighton, director na Mama Melan. Na hiyo ni after Mama Melan, hii ilikuwa after Mama Melan ameenda akaambiwa akapeleka kuku. Hiyo ni kitu hata hajatuambia. Alikuwa ashapeleka kuku, akaambiwa msichana atatokea within sijui 7 hours. Msichana hakutokea. Tayari amepeleka kuku, amepeleka pesa kwa Mlianguku. Akaona mambo hayaendi fiti, si ndio? Sasa akatupigia, akatuambia kuna daktari mliniambia, hebu mlete tuone kama anaweza nisaidia, sababu pahali imefika mimi nimefika mwisho. Finally daktari mkali hakuwa within, akakuja. Hakuwa within Kenya, so alitupea siku 2 alafu akakuja. After amefika, Mathe akaenda akamwelezea shida zake, so tuka travel kutoka huku mpaka Kitui. Tumefika, so place yenye tulienda, Mathe kwanza aliachwa. Kuna tukiwa karibu sasa kufika kwa Mlianguku sasa nyumbani. Hey, watu wa Kitui, mpaka hata nilikuwa na hamu ya kukula maembe, but sasa hiyo uchawi alikuwa na hiyo uganga yake alikuwa anafanyia chini ya mwembe. So tumefika, Mlianguku amefanya mambo zake, Mlianguku amefanya mambo zake. Sijui kuna hiyo kuku na kuku ilikuwa hapo ya black. So sijui mi hata kuna wenye bado sija confirm venye ili happen. Sijui nikaamua kuinama ni sijui nilikuwa nachukua ama nilikuwa nafanya nini, sababu kitu yenyewe kuna wenye ilinichanganya. Hata sijui what happened kutoka hapo, sababu kitu yenye nilisikia nikaa nimepigwa shock kwa mkono na nikasikia nimeishiwa na nguvu. Kutoka hapo sijui nikaanguka, yaani mpaka sikujielewa nini haswa ili happen si completely, sababu mpaka saa hii nasikia niko tu but I'm not siko fresh venye nakuanga. So mi nimekuja nimeshika kuku, sijui nini ime happen, nasikia tu nimeishiwa na nguvu nini, yani siwezi elezea kitu yenye nilikuwa na feel, but uzuri tulikuwa na daktari mkali. So daktari mkali akakuja, si, obvious mi siwezi elezea chenye kili happen. So time yenye nilikuja nikarudisha fahamu, kumbe naye Mlianguku naye bado anapambana na daktari mkali. Sijui daktari mkali sijui nini ili happen naye akaanguka. Hiyo nayo nilishuhudia hiyo. But yangu chenye kilinihappenia hiyo siwezi kumbuka nini ili happen, sababu nilisikia tu nimepigwa tu shock after nimejaribu kushika hiyo kuku. Hiyo ndio kitu nakumbuka. So kutoka hapo siwezi kumbuka ni nini haswa ili happen.
So tumejaribu, Mlianguku akamejaribu uganga wake, amefanya hivi, amerushia daktari mkali. Lakini daktari mkali ni nani? Mlianguku kuna venye alifanyiwa, kwanza akaanguka, akapoteza fahamu completely. Completely akapoteza fahamu, hakujielewa nini imehappen. Karibu like 30 minutes. Madhe ikabidi akaitwa, madhe akakuja. Madhe after kukuja, daktari mkali anamuuliza, "Umewahi kuja huku?" Madhe akaanza kukataa, "Sijawahi kuja huku, sijui nini." So mi kitu ya kwanza ikabidi, sababu hata Brighton hakuwa anajua chenye kili happen. Mlianguku, sababu Mlianguku alikuwa ndani. Brighton ndio akaniuliza na ili mi nikaamua sasa kumuelezea venye ili happen. Nikamwambia after nimeshika watu tumeenda tumefika ndani, Madhe akakuja akasema anataka kuongea na Mlianguku. Ameongea na Mlianguku kidogo kidogo, asha wa bill out 10,000, akawa bill out. Tukatoka tukaenda. Yaani wao wakatoka wakaenda, sababu sisi mi sikuwa na hata na kwanza hiyo time tulikuwa tushajipanga tuende tuchome hizi vitu ndio nguvu zake ziishe, hiyo story ishie hapo. So time yenye wamebiliwa out, sisi hatukuwa na otherwise. Sasa unajua nimeelezea Brighton chenye kimehappen. "Madhe, mi sijawahi kuja huku Mlianguku, sijui nini, sijui nini." Daktari mkali akamwambia, "Naona unanidanganya, sema ukweli, ni nini ili happen? Huyu kuku mweusi nani alileta huku?" Si madhe sasa akaanza kusema ni mimi, unajua hata yenye tulikuwa polisi nilikuja nikaongea naye na akanipromise atanisaidia. So mi nikaonelea instead akae polisi na yeye mwenyewe ndiye anajua pahali msichana wangu wako, naweza mtoa ndio akuje anisaidie. Akaulizwa, after umemtoa ulijileta huku? Hapana, hatukuleta, tulipatana huko pahali alitrakiwa. Madhe ana complicate mambo. Kumbe madhe hata ashatoka Nairobi akakuja huku, si mara yake ya kwanza. Hiyo ndio mara yake ya pili sasa kwenda Kitui. Tumekaa chini, madhe ameulizwa, "Kwa nini ulileta hiyo kuku?" "Nilileta hiyo kuku after nimepromisiwa mtoto, niliitishwa kuku. Nikaleta huyu. Kuna protocol ilikuwa ifuatiliwe, so mi sijaona usaidizi wowote, ndio maana nimekuita wewe." Brighton akamuuliza, ni madhe, tunajaribu kukusaidia mambo yako ikue sawa, alafu unaendelea kufanya kazi yetu ikuwe ngumu. Na kazi yetu inakuwa ngumu wapi? Time yenye tuko karibu kuona mwangaza, yeye bado anajiingiza kwa uganga. Sasa anataka kuturudisha nyuma. So madhe akakuja akaadmit, sawa, mi nileta kuku na hiyo ilikuwa after nimepromisiwa mtoto wangu atapatikana, well and good. Akaambiwa aongee, kuna venye Mama Mela aliambiwa kama unataka aamke akuelezea pahali msichana wako ako na kijana, amka. Mlianguku kwanza akasema nini before. Sasa kuna venye anaambiwa afuate hii, madhe anasema vitu zingine, fuata hii madhe, yani anaambiwa fanya hivi ndio Mlianguku aamke. Madhe anaongea vitu zingine tofauti completely. Anajaribu kuongea, anajaribu, anajaribu, lakini wapi. So daktari ikabidi akamsaidia Mlianguku akaamka. Mlianguku akaulizwa swali, msichana ako wapi? Sijui ni kiburi ama ni vile sijui, unajua nguvu imeisha, unanimaliza nguvu, nguvu yangu imeisha, sijisikii, nataka niregeshe nguvu yake. Kuna kakitu alikuwa amejifunga hapa, akaambiwa nguvu yako kama inakuanga kwa kitu rudisha. Akarudisha, akarudi form. Kuna kakitambaa fulani hapo hivi. So yeye ameanza sasa kubonga uganga uganga, sijui msichana, msichana, Musyoka, Musyoka. Kwanza akaulizwa msichana na Musyoka wapo kwa pamoja, akakuwa na take process. So daktari mkali akaambiwa, ikabidi tukamrequest atuangalie kama pahali msichana hapo ndio Musyoka hapo. Akatuangalia, akasema msichana pahali yako ako solo but ako safe. So at least tukakuwa ni so madhe akakuwa yeye anataka Musyoka sana, nikaa msichana yake hamtaki, sijui Musyoka anataka ndio ampee mali nini nini. Na mkumbuke Melan siku zake za kurudi zilikuwa tayari zishakaribia. So tumeanza kung'ang'ana, ni daktari ndio ni mganga Mlianguku ndio anafanya mambo. Akaamrishwa, akaambiwa kama unataka kukuwe na amani, kama hutaki kwanza. Daktari Mkali alikuja akatupa vitu zenye alikuwa anatumia hizo, sijui pembe, kuna kitu kingine alikuwa anafanya hivi, sijui ndio alikuwa kana mguide venye anafanya, mpaka akaanza kubeg, unajua wewe uko na nguvu, unajua uko na nguvu kuniliko, naomba tu niregeshe nguvu yangu ndio nikuangalie pahali msichana ako, yani niregeshe msichana na kijana. So daktari akaamua sawa, akamrudishia. Sasa Mlianguku akaanza kufanya mambo yake, but finally Melan akatokelezea. Kumbe Melan sijui after mambo imeenda Thiongo sijui nini, alienda kwa best yake huko ndio amekuwa akistay. Na the funniest thing si ati amekuwa Nairobi, kuna hizo two sides za Kitui, kuna sijui nikaa alikuwa na best yake, so hata yeye mwenyewe hata hajui venye alifika hapo, sababu time yenye alikuja mpaka mamake akafurahi, akakimbia akamhug nini nini, msichana wangu karibu nini. Tukauliza Melan, umejua venye umefika hapa? Yaani ako tu nikaa mtu mwenye ongea, ako tu bubu, kitu kama hiyo. So yeye ako tu, unajua kivenye umefika hapa, kitu yenye anakumbuka ni alikuwa kwa best yake. Nilikuwa kwa best yangu, ulienda lini? Tukaona nikaa tunamchanganya, tukaachana naye. So Mlianguku akaambiwa utastay kwa hii kesi ama unataka kujitoa ama utatusaidia kupata Musyoka na mali ya huu msichana irudi. Mlianguku akasema mi kulingana pahali umenifikisha na nasikia nimefika leo, mi nataka kuendelea na kazi zangu, nifanyie watu wengine nipate pesa, sababu mi ni yangu inakuanga kupata pesa. So nyinyi endeni, mi najitoa kwa hii kesi, sitaki pahali popote nahusika na hii kesi. So Mlianguku after amemalizwa nguvu hakuwa na otherwise, kabidi akasalimu amri akatii, na akasema yeye mambo na nini hiyo kazi yenye alikuwa amepewa hataki. So officially Daktari Mkali yeye ndiye anadeal na hii kesi, na kulingana venye mambo iko, sababu tulitoka huko, tulitoka Kitui usiku usiku, nasikia hata niko na usingizi. Time yenye tulitoka huko, daktari alikuja akatuelezea mali ya msichana itarudishwa, but kuna mtu atapewa zawadi. Kuna mtu ako pahali atapewa zawadi. Hiyo nayo alipromisiwa sababu ya kucheza na mali ya wenyewe, hataki kurudisha, anatuzungusha, anafikiria sisi ni watoto wake. So mafans, mtuweke kwa maombi. Kwanza mimi, especially mimi, kuna venye mambo haikuniendea vizuri kwa hiyo safari ya Kitui, but namshukuru Mungu niko uhai, na pia narudisha shukurani kwa Daktari Mkali sababu tulikuwa naye hapo, sababu sijui kama hatukuenda naye, kama tungeenda tu hivi, sijui venye hali yangu ingekuwa, of which bado hii hamu nasikia ikiwa chungu kidogo. So please watu wangu, wacha nifike hapo, sina maneno mingi, tuzidi tu kuombeana.